Zoea rafiki yangu, hivi huko unavyojitazama ni wa kutoka na kicheko kweli? Unajua maisha haya ni magumu sana. Kwa nini usitumie nafasi hii kama bahati kwako? Maana kila mwisho wa mwezi hela itaingia.
Maisha haya, maisha haya, maisha haya yamefanya nini? Maisha haya, maisha haya, maisha haya yamekuwaje? Maisha haya, maisha haya, maisha haya sipati majibu mimi. Maisha haya, maisha haya, maisha haya, maisha yakoje? Wanaothaminisha michepuko na kudharau wake zao, wanatelekeza familia zao na watoto wao, kisa michepuko, bila kumwonya mama huruma na katoto kadogo mgongoni. Maisha haya, maisha haya, maisha haya, si vijana tumekuwa wa kuharibu ndoto za wasichana wanaosoma. Itajirudia dhambi itajirudia. Maisha ni safari tena zuna likizo, utakutana shida na matatizo ya maisha haya. Punguza majungu na fitina, punguza kusema watu vibaya, ipo siku nasi tutasema ule ubaya umejirudi, unanalia ule ubaya umejirudi, amesalitiwa, amesalitiwa, au kisa maisha haya, maisha haya, maisha haya, maisha haya yamefanya nini? Maisha haya, maisha haya, maisha haya yamekuwaje? Maisha haya, maisha haya, maisha haya sipati majibu mimi. Maisha haya, maisha haya, maisha haya, maisha yakoje? Maisha yakoje?
Rafiki yangu nakukubali, huoni kabisa kazi kupika.
Sasa nitafanyaje wakati nahitaji kula?
Ah, kwenye hilo uko vizuri maana nakupa maua yako. Ila zingatia sana rafiki yangu. Hiyo shughuli wewe haikufai. Tafuta mwanamke na ukizingatia sasa mabinti wako wengi, chukua binti ya kusaidia yale majukumu.
Kama binti wenyewe kama unavyojua rafiki yangu, hawaeleweki na wasumbufu kama nini.
Ah, hilo sio kuliangalia kwa sasa. Wewe cha msingi chukua mwanamke kama ana mapungufu kikubwa kuvumiliana na kurekebishana, kwa sababu ukikaa hivyo hivyo na umri unaenda rafiki yangu. Na ukizingatia maisha sasa hivi wewe mwanaume unakaa jikoni hivyo moshi kama hivyo majiko yenyewe ya kuni hayo. Mimi naona sio vizuri, usijiendekeze na hiyo hali, haitakupendeza kabisa. Kuwa makini sana ndugu yangu, zingatia yale ninayokuambia. Ujue kunukanuka moshi hivyo na jiko hilo na jiko lenyewe la kuni sio vizuri.
Shem, acha tu kupika nimaletea chakula.
Acha apike, ukimdekeza atazoea huyo.
Sasa si rafiki yako, kwani kuna ubaya gani?
Wewe jukumu lako kuhakikisha mimi nakula. Huyu kama itamuumiza atatafuta mwingine atakaa naye amsaidie majukumu.
Sawa, ngoja mimi niwahi.
Sawa. Alafu sikia, usiku nakuja kula kuko kwako.
Ah, sawa.
Kile usichopenda usimtendee mwenzako, maana hii dunia ni duara. Chunga sana, kesho naweza kuja kwako ukayapata madhara. Maana malipo yote hapa duniani, uwe mzee ama kijana, malipo yote hapa duniani. Hey, maisha ni safari tena zuna likizo, utakutana shida na matatizo ya maisha haya. Punguza majungu na fitina, punguza kusema watu vibaya, Ipo siku nasi tutasema ule ubaya umejirudi, unanalia. Ule ubaya umejirudi, amesalitiwa, amesalitiwa.
Mbona mazingira yenyewe ni machafu? Manguo hujafua. Akifika mgeni si aibu hii?
Nitafua nikishapika. Mwanao leo kasumbua sana kulialia, na hapa nimetoka kumpeleka kwa Darusi ili nipate muda wa kufanya kazi zangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata kupika hujapika?
Ndiyo, mwanao amelia sana. Subiri, utakula sio muda.
Sina muda wa kusubiri.
Wanaothaminisha michepuko na kudharau wake zao, wanatelekeza familia zao na watoto wao, kisa michepuko. Bila kumwonya mama huruma na katoto kadogo mgongoni. Maisha haya, maisha haya, maisha haya, si vijana tumekuwa wa kuharibu ndoto za wasichana wanaosoma. Itajirudia, dhambi itajirudia.
Vipi, uko tayari?
Naendelea kuangalia bado kidogo.
Ah.
Hivi rafiki yako yuko sawa kweli? Mbona tumuone akijihusisha kabisa na mahusiano ya kimapenzi?
Hata mimi huwa ananipa mashaka, lakini hajawahi kuniambia kama ana tatizo lolote. Ila utetezi wake anasema nyinyi wanawake wasumbufu.
Au hajui kutongoza, labda domo zege. Hivi ushajaribu kumtongozea labda?
Ah, kuhusu hilo sijawahi kufanya.
Mimi ninawaza ili tujue ukweli wake.
Wazo gani hilo?
Tupange mpango na waseme amtege ili tujue kama yuko sawa au la, maana tumuelewi.
Wewe unafikiri wasema atakubali kweli?
Hilo niachie mimi.
Basi sawa, nenda kaangalia chakula.
Kile usichopenda usimtendee mwenzako, maana hii dunia ni duara. Chunga sana, kesho naweza kuja kwako ukayapata madhara. Maana malipo yote hapa duniani, uwe mzee ama kijana, malipo yote hapa duniani. Hey, maisha ni safari tena sio likizo.
Wewe vipi? Mbona uko hapa mpaka muda huu?
Nilikuwa nakusubiri wewe mume wangu.
Kwa hiyo kama nisingerudi ungeendelea kulala hapa?
Hapana, nilipata wasiwasi kwa sababu ni mara yako ya kwanza kuchelewa hivi. Lakini pia nilikuwa nakusubiri tule wote.
Mimi sijisikii kula hapa.
Hivi ulisikia wapi kuona mapenzi yanalazimishwa, kidonda bila dawa kupona, maumivu utayazidisha, kutwa mimi mnyonge na sonona, aweno unasababisha da, yani kama nakuona na wewe anayekuridhisha. Penzi yo, penzi yo, penzi kitovu cha uzembe. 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 Wanasema riziki mafungu saba, mimi mbona sipati, au ndo kukukosa, azeli fungu la ngapi? Hata huo mfuko kuhifadhi haba na haba, mimi nautolea wapi? Maana nishafosi sana, bado nambulia makapi.
Mume wangu, naomba unisamehe kwa kilichotokea jana, kwani hiki ni kipindi kigumu sana kwetu. Mtoto ana changamoto nyingi sana na usumbufu wa kila namna, hivyo yatupasa tustahimiliane.
Samahani yako haitakuwa na maana kwangu. Kama mtoto ndicho ndio chanzo cha kukosa mahitaji yangu hapa ndani.
Mume wangu, mume wangu.
Penzi yo, penzi yo, penzi kitovu cha uzembe.
Kazi za kufanya wifi yangu hizi jamani.
Ah, dada karibu.
Asante.
Karibu nikupe ndoo ukae.
Hapana, hata sikai, nenda gengeni mara moja.
Ah, kwema lakini.
Kwema kabisa, sijui kaka yangu.
Salama tu. Mjomba wangu umemwachana nani?
Nilimwacha na jirani yangu, kwani naenda gengeni mara moja narudi.
Ah, nitakuja kumuona siku yoyote maana nimemisi sana.
Haina shida, utatukuta.
Haya.
Kwani uniletee wifi yangu bwana.
Haya sawa.
Mtu na dada yake hao. Inaonekana dada yako anakujali sana. Ila zingatia kile alichokuambia, japokuwa amekisema kiutani. Unajua usichokijua rafiki yangu, hili ni deni. Ni lazima ulilipe. Kuwa makini sana rafiki yangu.
Saizi dada.
Salama.
Waseme.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Niambie.
Shoga yangu, mimi na jambo nataka unisaidie udugu wangu.
Jambo gani tena shoga yangu? Maana wewe uishiwi mambo.
Mpenzi wangu ana rafiki yake. Sasa yule rafiki yake hatujawahi kumuona akiwa na mahusiano ya kimapenzi. Ni jambo ambalo linatupa mashaka. Kwa mwanaume aliyekamilika ni ajabu akae tu hivi hivi, asiingize mwanamke ndani kwake hata siku moja.
Sasa shoga yangu hapo nataka nikusaidie nini? Maana unazunguka.
Sawa, mimi ninachotaka umtege kadri uwezavyo mpaka aingie kwenye 18 zako ili tujue kama yuko sawa au la, maana tumuelewi.
Haya, huyo mtu wenyewe ni nani?
Kicheko.
Kicheko? Limeisha hiyo shoga yangu. Kwangu achomoi. Kwa
Nakuamini shoga yangu, usiniangushe.
sawa, wewe niachie mimi. Sasa mimi namalizia kupanga nguo pale, tutaendelea kupiga stori, wewe si upo?
Maisha haya, maisha haya, maisha haya yamekuwaje? Maisha haya, maisha haya, maisha haya, sipati majibu mimi. Maisha haya, maisha haya.
Ah, wewe Kicheko.
Ah, Chiko. Karibu.
Oa, vipi jamani?
Karibu sana.
Au vipi?
Eh.
Shakaribia mwanangu.
Bwana kitambo sana.
Muda, yani toka tulivyomwagikana ile 2011. Ah, muda kweli.
Ngoja kwanza nikupite hapo ukae.
Au si? No.
Bwana kwanza pole sana. Nilipata taarifa za msiba kwa mzee wako amefariki. Ah.
Ni kweli mzee akishafariki kama ulivyosikia, ndio maana mimi nikasema nije huku nitulie kidogo.
Ah.
Takuwepo huku.
Kwa hiyo upo sana.
Ah, nipo, tutapiga story.
Ah, uhakika.
Kwa mwanangu uko mwenyewe hapa nini kimazingira?
Hapa mimi uhakika peke yangu tu.
Fresh.
Hizo zingine shida hizo.
Ndio.
Yes. Kuna nini? Mbona uko hivyo?
Kuna watu wananikimbiza wanataka kunibaka.
Wako wapi?
Wapo hapo nje. Subiri usiende, watakuzuru.
Basi twende nikusindikize.
Hapana, kwa nini nisiondoke tu asubuhi?
Lakini mimi si nipo, nitakupeleka.
Hadi mimi nakuja hapa kwako, ina maana nimejinusuru na hilo tatizo. Naomba niondoke tu asubuhi.
Sasa itakuwaje akibaki hapa? Kazi ipo leo.
Sawa. Kuja kwanza naenda nje.
Maisha haya, maisha haya, maisha haya yamekuwaje? Maisha haya, maisha haya, maisha haya, sipati majibu mimi. Maisha haya, maisha haya, maisha haya, maisha yakoje?
Usumbufu sitaki. Yaani kifupi tu usumbufu na wewe sitaki. Fanya maisha yako nifanye maisha yangu. Alafu nikuulize swali. Hivi kwa mfano anakutaka mwajiriwa, kila mwisho wa mwezi pesa inaingia, wewe ungechukua maamuzi gani?
Kama sio kukusikiliza, nisingekuamini kiasi kwamba mimi nalia kwa sababu yako. Zulea, wewe ni adui ya maisha yangu kumbe. Naomba uniache niendelee na maisha yangu.
Kicheko, mimi ni adui yako?
Majibu uliyomjibu yamemuumiza sana. Kicheko, kwa nini usimpe nafasi? Maana inaonyesha wazi yule ni mtu salama kwako. Anakupenda akiwa anajua ukweli wote kuhusu wewe.
Pole sana. Nimesikia yote aliyokuambia mumeo. Kwa alipofikia amezidi. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Nikushauri kitu mdogo wangu. Nenda ustawi wa jamii. Ukasema umetelekezwa na mtoto mdogo, kule watajua jinsi ya kukusaidia.
Sasa huyu mimi ngoja nimuonyeshe kwa sababu hii sio kawaida nzuri.
Waseme. Nilikusihi sana uheshimu mahusiano yangu. Kwa nini ukatoa namba yangu bila ridhaa yangu?
Zulea, hiyo ndo salamu.
Salamu haina umuhimu kwa sasa.
Alafu mimi sijaona kosa langu kwa hili, maana yule anachokitaka wewe unakijua.
Sasa kumbe nini? Maana siku hizi nisipokuanza huwa tunalala tu, tena wakati mwingine kama vile nakulazimisha.
Sasa tufanye mimi nimekuelewa vizuri. Na wewe ujauzito ni wa Shabani, mimi sihusiki.
Ila maisha yanatatiza sana. Usione mtu anacheka kazani ana furaha ya kudumu. Wengine wanajikaza tu, lakini mioyo yao imebeba mengi.
Ni kweli. Ila naomba uniambie, kwa upande wako nini kinakusumbua?